Walimu wa hesabu wako wengi siku hizi. Kuna walimu wa hesabu kazi yake ngumu. Mwalimu wa hesabu leo hii sio kufundisha hesabu, ni kumwaminisha mwanafunzi kwamba hisabati ni nyepesi, kwa sababu tayari ameshatoka na mindset kwamba hisabati ni ngumu. Kuna wakina mama wana masters, wana diploma, wako vizuri sana, wengine wana degree kuliko thermometer, lakini wakifika nyumbani anakiri mbele ya mwanae kwamba mimi sijui hesabu. Wewe kuwa mjanja mjanja, acha utakatifu, kuwa mjanja mjanja, kwepa kwepa tu. Mimi nafahamu kuna movie moja nimeangalia, movie ya Ben Carson, Benjamin Carson. Mama yake alikuwa hajui kusoma, ila Dr. Benjamin Carson hakuwahi kujua kama mama yake hajui kusoma mpaka alikuwa mtu mzima. Siku moja ni mama mjanja sana, alikuwa na kopo la maziwa, sasa akajua nini ingredients. Ben, Ben, come here. Read for me here. Do you know how to read? Mama anasikiliza. Kumbe mama ndio alikuwa anataka apate ndani kuna nini? Kuna nini? Point yangu ya msingi, mwalimu wa hisabati, kazi yako ya kwanza ni kumthibitishia mwanafunzi kwamba hisabati ni somo jepesi. Bahati mbaya tulionayo, walimu wengi wa hisabati wakifika darasani bila wao kujua, wanaenda kuthibitisha kwamba hisabati kama walivyosikia kule ni ngumu kweli, ngumu kweli. Kumwamba anahitimisha, okay, kweli ngoma ni ngumu, ni ngumu. Imani, jitahidi tu haraka haraka, jitahidi kuwa mzuri. Muda utoshi, siwezi kuelezea sababu zile njia za kuinua imani. Naenda kwa sababu ya pili. Sababu ya pili ndio sababu ya kwanza, ndio ya msingi zaidi, topical interdependence. Mada za somo la hisabati zina tabia ya kutegemeana. Mada za somo la hisabati zina tabia ya hiyo ndio shida kubwa kuliko shida zote. Kuna siku moja nilikuwa namfundisha mwanafunzi Miss Master kwa mama mmoja akaweka mahela yake mengi sana, nimfundishie mwana kwa ajili ya interview. Nikapambana sana. Sasa jioni pale nilikuwa na kuna tamthilia zinapigwa pale. Sasa mimi nilikuwa sielewi hata kimoja kinachoendelea. Nasikia hey, wewe atakufa, si hivi na hivi, hey, huyu. Hisabati ni kama tamthilia. Kama hujaangalia part 1 mpaka part number 9, huwezi kuelewa part number 10. Watoto hawa sio wajinga, wamekosa uwezo wa kufundishika. Ule aliongea mwalimu wangu mimi, alichokifanya mwalimu wangu mimi alinijengea uwezo wa kufundishika. Kama wewe shule yako iko hapa, mwanafunzi wa grade 4 hajui kuzidisha, hajui kugawanya, grade 5 hajui kuzidisha, hajui kugawanya, mimi sio nabii, nakwambia tu mwanao atafeli. Yaani nakurudia tena, atafeli. Kwa nini atafeli? Amekosa. Kuna mada msingi na uandishi wa sasa hivi wa vitabu vyetu vya tai nini syllabus ilivyokaa, usipokuwa makini kama kiongozi utazamisha shule yako, utafukuza walimu wazuri kila siku. Na bad news, hivi viongozi mko ndani siku hizi very tough to handle. Walimu wengi wazuri wana tabia mbaya, walimu wengi wabovu watiifu. Ah, kazi ngumu sana hii. Hii kazi ngumu sana hii yenyewe. Mpaka unachoka kiando. Yaani mwalimu mtiifu ukimchunguza vizuri, sio wote. Kuna wengine wana bahati kama mimi nina bahati. Na bahati zote mbili, ni mtiifu lakini pia na uwezo mkubwa. Na kuna walimu wakuu wa shule mshafukuzisha watu, kwanza walimu wana tabia kupigana shoti, nyinyi hamjui tu. Tuendelee na somo letu, point ya msingi hapa. Hii sehemu ya pili. Na niwaambie ukweli, tusipokuwa makini kwa jinsi saizi, mmeona vitabu vya grade 3 walimu wakuu? Mmeviona? Cha grade 4 mmekiona? Cha grade 5 mmekiona? Sasa kama hauna mwalimu mkuu mwenyewe, wewe kazi yako sio kufundisha, kazi yako tu kuwa na awareness. Kuwa na nini? Ujue kitabu cha grade 3 uandishi wake wa sasa hivi kama umeuchunguza vizuri ni uandishi wa semester. Wakimaliza wanafanyaje? Wanaacha. Sasa hivi grade 5 tumeanza na topic ya kwanza, mmeona ule measurement. Ile topic watoto hawaielewi. Yaani kitabu kimeanzia kama vile kinaongea na mtu ambaye tayari grade 3 alisoma akiwa si serious. Kwa hapa sasa hivi usipokuwa wewe mjanja mjanja, utapanga vizuri kazi yako darasani, utafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku wewe mkuu wa shule utajaribia brand yako, mwalimu wa hisabati ataharibu brand yake, mwanafunzi. Kwa hapa tunahitaji kitu cha kuwasaidia hawa watoto. Sababu ya pili nimekugusia tu kwamba nini? Topical interdependence ni ndefu sana, siwezi kuelezea sababu sio somo langu.
Hii ni introduction tu. Sababu ya tatu ni maandalizi, preparation. Tunaishi kwenye nchi ambayo haiamini kabisa kwenye maandalizi, kuanzia wakuu wa shule, wazazi mpaka wakurugenzi. Si mnaelewa wakurugenzi, wakuu wa shule mpo? Wakuu wa shule hamwamini kwenye maandalizi, na sio nyinyi tu, tupo kwenye nchi ambayo haiamini kwenye maandalizi. Abraham Lincoln amekufa miaka mingi sana, anakwambia, "If you give me 6 hours of chopping down the tree, I will spend 4 hours sharpening the axe." Ukinipatia masaa 6 kukata mti, nitatumia masaa 4 kunoa shoka. Nini maana yake? Muda mwingi tunatumia kwenye maandalizi. Kuna mada kwenye somo la hisabati, mwanafunzi akizijua vizuri, akitumia hata miezi 3 au 4, nikwambie tu aka kitabu kepesi mno, anaweza akamaliza kitabu cha grade 4 na grade 5 kwa miezi 6. Mwanafunzi anajua kuzidisha, kugawanya table vizuri, huyo mwanafunzi anaweza akamaliza kitabu cha grade 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Walimu wa hisabati, kweli si kweli? Kwa sababu gani? Grade 5 na 6 ni application of multiplication and division. Sasa unamchukua mtoto ajui table na wakuu wa shule tupo. Mkuu wa shule, next time ukimwona mwanafunzi ajui table, ajui kuzidisha, ajui kugawanya, yupo grade 5, maana yake umesema hivi, mimi nikiwa na akili zangu timamu nimekubali huyu mwanafunzi afeli. Nikiwa na akili zangu timamu. Na mnachokosea nyinyi, mna monopolize education. Huyu hili swala ni pamoja, hata house girl anaweza kusaidia kushika table. Mama, hii nyumbani wana muda mwingi, kaa nao chini, andika chini. Bahati mbaya wanaoandika ni wachache sana, ila utajaribu kushika vizuri tu. Watoto wetu wanatembea, they value what we value. Hiyo naomba iandikwe, they value what we value. They value what we value. Ndio tabia ya watoto. Sasa hivi watoto wadogo wanajua kabisa kwamba kosa la Yanga ilikuwa ni kiungo cha kati kilivimba. Wanajua kwa nini? Ndio jamii yao walioikuta hiyo. Mwanafunzi anapanga listi ya Yanga vizuri, anakwambia penetration pass, alafu anakosa hesabu. Huyo sio kama hana akili, kuna kitu hakiko sawa, labda wewe ndio hauna akili. Wewe utapangaje listi ya Yanga? Listi ya Simba hii hapa sasa, kuna Simba mbovu, unasema listi ya Simba ile. Listi ya Simba, listi ya Simba unapangaje? Mtoto mdogo anakupangia Manchester hii, Manchester hii.